Mheshimiwa Spika, na mimi nashukuru sana kupata nafasi hii ya kuchangia hoja hii ambayo ni muhimu sana. Mheshimiwa Spika, kwanza ningependa kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa maono yake, hasa namna alivyoshughulikia tatizo la corona, kwa sababu swala hili sasa hivi limeanza kupewa sifa kila mahali kwa kukataa kuweka lockdown hapa nchini. Sasa hizi ni pongezi maalum kabisa, na leo nimeona Marekani pia wakipongeza swala hili. Mheshimiwa Spika, nampongeza Mheshimiwa Waziri na timu yake yote, naibu waziri, katibu mkuu na watendaji wote wa Wizara ya Fedha, kwa sababu kazi ambayo wameifanya pamoja na kuwa na miradi mikubwa hapa nchini ni mikubwa kabisa na miradi mingine kwenye majimbo yetu, lakini wameweza kubalance utoaji wa hela bila kuwa na matatizo yoyote. Pongezi hizi ziwapokee wote, kwa kweli wamefanya kazi nzuri sana. Mheshimiwa Spika, kama walivyosema wenzangu, gavana statement aliyoitoa kwa ajili ya punguzo la riba kwenye mabenki yetu ni swala la kupongezwa sana, na tunaamini kabisa kwamba punguzo hilo basi litakwenda mpaka litawafikia wananchi wa kawaida. Kwa hiyo ni swala la msingi ambalo Mheshimiwa Waziri tunaomba ulisimamie kuhakikisha kwamba punguzo hili basi wakopaji wote ambao wanatumia mabenki wanaweza kufaidika nalo. Lakini Mheshimiwa Spika, swala la kuomba mkopo kwenye mfuko wa majanga CCRT, swala hili ni muhimu sana na tumelijadili kwa kina kwenye kamati, na tunaona kwamba ni vizuri serikali ikaangalia, ikafikiria, tukipata fedha hizo naamini kabisa linaweza kuweka sustainability ya kuona kwamba fedha nyingine zinashughulikia mambo ya corona na fedha nyingine zinashughulikia mambo ya miradi. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, ni vizuri swala hili mkaliangalia kwa kina ili fedha hizi ambazo wenzetu wameanza kupata basi na sisi tuweze kulipata. Vinginevyo, Mheshimiwa Spika, ningependa pia kumshukuru sana Mheshimiwa Waziri. Wakati waziri alipoleta hapa hii mfumo wa Treasury Single Account, watu wengi tulikuwa na mashaka nao. Na alipoleta pia mfumo wa electronic tax stamp ETS, pia watu wengi tulikuwa na mashaka nao. Lakini sasa hivi mifumo yote hii miwili imeweza kuwa na manufaa makubwa sana, hasa huu electronic tax stamp ambayo wafanyabiashara wenyewe wameanza kuusifu. Ni muhimu tu sasa hivi mfumo huu ukaendelezwa kwenye viwanda, kwenye bidhaa zingine za viwanda ambavyo vinazalishwa hapa nchini. Mheshimiwa Spika, lingine ni swala la fedha ambazo zinatolewa na wizara hii. Kwa kweli wamejitahidi sana kutoa fedha za miradi mingi, miradi kwa mfano ya kwenye jimbo langu ambayo fedha zimetoka kwenye wizara hii, mambo ya miradi ya maji ambayo kuna mradi ambao unakaribia kumalizika wa maji pale Pongwe. Mradi huu tatizo lake lilikuwa pump, na Mheshimiwa Waziri Mkuu anajua, lakini nafurahi kusema kwamba Tanga UWASA wametuthibitishia kwamba wale mafundi wataalamu wa pump kutoka South Africa watafika wiki ijayo Muheza na kuweza kukamilisha hilo swala la maji. Pia tumeweza kupata barabara ya amani kutokana na fedha za wizara hii. Tumeweza kupata mahospitali ya wilaya, kituo vya afya, mambo ya umeme. Mheshimiwa Kalemani, Waziri Kalemani alikuwepo Muheza juzi tu hapa na alikuwa kwenye vijiji vya Kwakopwe, Semgano na Kwemhanya ambao sasa hivi mafundi wanaweka umeme. Kwa hiyo mpaka mwezi ujao tutakuwa tumebakiza vijiji vichache sana ambavyo haviwezi kuzidi hata 10. Kwa hiyo sina budi kupongeza na nashukuru sana kwa wizara hii kuweza kutoa fedha ambazo zimeweza kusaidia miradi hiyo. Mheshimiwa Spika, soko la hisa la DSE, Dar es Salaam Stock Exchange, linaenda vizuri, lakini tatizo ambalo tulipo pale ambalo tuliliona tulipokuwa pale ni mifuko ya hifadhi ambayo ilikuwa inachangia sana. Sasa ile mifuko ya hifadhi sasa hivi NSSF pamoja na PSPF hawapeleki tena. Sasa tulikuwa tunaomba serikali iangalie ili kuangalia uwezekano wa kuboost ili soko lile liweze kuwa hai. Na la mwisho ni TMX, soko letu la bidhaa.
Ambalo ni muhimu sana, na soko lile haliko very active kwa sababu halitumiwi vizuri. Sasa ni vizuri sasa hivi tukaangalia uwezekano wa kuanza kutumia soko lile la TMX vizuri. Baada ya kusema hayo, naunga mkono hoja na nashukuru sana Mheshimiwa Spika.